Ni muda na wakati ambao ulikuwa ukiusubiri kuweza kuangalia kile ambacho kipo ndani ya kipindi cha Wednesday Night Live. Kama unavyofahamu, tumekuwa na watu tofauti tofauti, michezo tofauti tofauti, tukijaribu kuangalia hapa na pale katika maendeleo ya michezo. Lakini sasa hivi hamna gumzo kubwa zaidi ya michuano ya mataifa Afrika, AFCON, ambayo inafanyika kule nchini Misri. Mengi yamezungumzwa, mengi yalikuwa yakisubiriwa, na mwisho wa siku tayari kikosi cha Tanzania kitakacho tuwakilisha kimeshatajwa, kikosi cha Uganda kimetajwa, Burundi kimetajwa. Kwa hiyo nasema kwamba shughuli ishaiva, inasubiri tu kupakuliwa. Lakini katika hayo ni lazima wewe Mtanzania pia mwenzangu uweze kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na nchi hii ya Misri. Na ndio maana leo maalum kabisa ninao wageni ambao wameishi kwa muda mrefu katika nchi hiyo ya Misri na wanafahamu mambo mengi kuhusiana na nchi hiyo, lakini pia masuala ya soka hayajawapita mbali kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikiona kwa tabia ya nchi hiyo ya Misri. Ninao humu ndani ya studio Idi Salum maarufu kama Kidedea. Najua wengi mmekuwa mkimsikia sana akitangaza mpira na ZBC2, mipira hii ya Klabu Bingwa Afrika, lakini pia na timu ya taifa. Vile vile ninaye hapa mtu ambaye anajulikana kwa jina moja tu kwamba Beka Mzaramo, lakini jina lake kamili ni Bakari Mkumbalu. Huyu ni mtu ambaye ameishi miaka mingi sana nchini Misri, lakini akiishi pia Sudan, Lebanon na maeneo hayo. Kwa hiyo leo hii basi tutakuwa na watu hawa wawili ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo tunayataraji katika michuano ya mataifa ya Afrika. Karibuni sana.
Asante sana.
Idi, mambo vipi?
Naam. Kheri kabisa.
Wengi unajua wana kumbukumbu tu ya kukusikia Idi ukitangaza mpira ukaremba ukaweka maneno yako ya Kiarabu. Sasa leo ndo nashtuka kwamba umekaa Misri wewe.
Naam, nimekaa Misri na Nimekaa miaka 8.
Muda gani?
Ya, miaka 8 nimekaa toka 2009. 2009 niko pale mpaka 2016. Ndo nika tena mwishoni ndo nikaja Tanzania. Kwa hiyo nafahamu vizuri mazingira ya Egypt, watu wa Egypt, na kwa jinsi ambavyo nimekaa kule bila shaka hata kile ambacho nilikuwa nakitangaza kwenye michezo ya Afrika hususan kwenye vilabu pamoja na timu ya taifa, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba labda pengine huyu commentator huyu ni Mwarabu, lakini hapana, ni Tanzania. Sema kwa sababu nimekaa kule, kwa hiyo lugha ya Kiarabu nimeipata kule, nashukuru alhamdulillah.
Naam. Na kuna mengi tunaiangalia timu ya taifa yetu ambayo imekwenda kule na ambayo tunasema kikosi kimeshatajwa, na wewe huwa pia unakuwa unachambua chambua katika redio kuhusiana na masuala haya ya mpira wa miguu.
Naam.
Lakini kukaa kwako Misri, Beka Mnyamwezi ulimsikia, alikuwa kama ulimsikia alikuwa ni nani hasa? Alikuwa anazungumziwa kwa nini pale Egypt?
Beka ni mtu mmoja ambaye alikuwa anazungumziwa kwa kile kipindi ambacho walikuwepo pale Misri, ni watu ambao Watanzania naweza kusema ni wachache ambao walikuwa wamepita pale Misri, kwa sababu mwamko kuanzia 2010 kuja mpaka sasa hivi ndio unaweza kuona ile population ya Watanzania Misri pale inaweza ikazidi pengine 200 ama 250. Kwa hiyo ukizungumzia kipindi cha kina Beka miaka 83 yuko pale mpaka miaka 90 yuko pale, utakuta Watanzania walikuwa hawazidi labda pengine 50. Kwa hiyo walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo wale uchache wa Watanzania unapelekea kwamba hata leo ukifika Misri watakwambia kwamba kulikuwa na kundi la kina Beka Mzaramo. Kwa hiyo walikuwa kina Beka, walikuwa na wengine walikuwepo hapo, lakini Beka lazima atakuwa wa kwanza. Hii inajulisha kwamba ni watu wa kwanza kuweza kufika pale Misri. Kwa hiyo bado wana historia kubwa sana kwa ni Watanzania ambao wamekaa kwa muda mrefu pale, lakini pia wao ndio wa kwanza kuweza kufika katika ile nchi ya Misri toka kipindi cha miaka 83, kipindi ambacho Hosni Mubarak yuko pale Misri mpaka ambako ameondolewa madarakani.
Beka, karibu sana ndani ya studio zetu na karibu ndani ya kipindi hiki kwa mara ya kwanza.
Asanteni sana, nashukuru.
Naam, Beka, umezungumziwa sana kuhusiana na uwepo wako pale Misri ukizisaidia timu za Tanzania katika ushushushu wakati huo Yanga, Simba wakifika pale katika nchi ya Misri. Lakini labda kabla tujaenda mbali, kuna historia ambayo inakuhusisha wewe na kocha wa sasa hivi wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike. Mlikutana wapi na kwa nini watu wanakuhusisha na historia ya Amunike?
Emmanuel Amunike alivyotoka kwao Lagos kule, nafikiri alicross border mpaka Cameroon akaingia Central Africa, kwa sababu Cameroon wana border na Nigeria kwa upande wa kusini mwa Nigeria. Sasa kule anapitia huku wanakuita Port Noa, ambao kwenye bandari yao Cameroon. Alipofika Khartoum Na begi lake yule, kuna sehemu moja mtaa mkubwa sana usiku wa tunakaa sana Watanzania, wa Nigeria, wa Ghana. Lakini wa Ghana na Nigeria kipindi kile walikuwa si wengi. Tulikuwa sana Watanzania pale. Sasa yule kafika pale kishapewa information. Wewe ukifika Khartoum nenda kwa Rizim Cinema. Kuja kweli katukuta pale mimi na kijana mmoja Kitanga anaitwa Omari Fumbwe. Kaja pale kachekicheki, akaja akakaa hivi. Sasa tukakaa tukamwangalia, ambia huyu bwana anakaa katika ukuta huu hata boksi huyu hana, kwa sababu Khartoum lile jua linafumuka ikifika jioni wewe ukae katika ukuta bila boksi wewe. Moto utafikiri kuna moto chini hivi. Asa yule kakaa, tukasema wewe mwache tu atanyanyuka tu. Kakaa baadaye akanyanyuka, baadaye akaja akatuliza. Oh my brother, they have the Nigeria people here. Tukamjua huyu kweli Nigeria. Tukamwambia brother, hapa you have Nigeria people but the Hausa people. You which tribes? Me not Hausa, me Igbo. Kaambia okay, come on, wait here. So I help you, you can go home after you can know how you get your brothers. Ndio tukamchukua Monike titi mpaka Mayo. Pale Khartoum unakuja na gari mpaka karibu na Islam Central Africa, kile chuo cha Kiislamu kile. Pana beria pale mnachekiwa hivi na maskari wa Kiswahili. Akikwambia inta, tala tala tala. Basi wewe unaenda polisi sasa, wanaanza kukuuliza maswali. Wakicheki hivi akacheka ararara, tunaenda zetu. Mpaka geto tukamchukua pale, tukatafuta makatuni tukamwekea, akafungua begi lake, akatoa bedsheet zake, akalala. Sasa yule asubuhi sana kaamka. Anakimbia.
Siku ya kwanza hiyo.
Siku ya kwanza hiyo. Anakimbia, anazunguka pale katika nyumba, anaenda barabarani hivi, anarudi kwa sababu alikuwa anaogopa kwenda mbali asipotee bado mgeni. Akaja pale, Fumbwe akamuuliza, wewe mchezaji mpira? I try, I'm a player but I try. Tukajua Nigeria kweli huyu hawezi akapata namba huyu. Sasa kipindi kile alikuwa yule pale, ndio kipindi kile aliondoka nani? Kuna golikipa mmoja wa Simba Idi Pazi.
Faza.
Si alidakia ile Hilali ya Sudan ya Khartoum ile. Alafu yule akaacha Pazi naye tukakaa naye kule kule Mayo Jobless naye. Hela yake kumlipa wataki Waarabu wanamfanyia ujanja ujanja, sijui sasa anasubiri alipo lake contract na tiketi ya Udibongo. Basi walimweka karibuni miaka miwili pale. Tulikaa naye sisi Mayo yule.
Kwa Monike pale sasa aliwezaje kuchomoka?
Monike sasa tukampigia ngoma tukampeleka ile Hilali, tukaambia hapa wewe ukiomba mazoezi wanakupa. Tukampeleka akaenda akafanya mazoezi ile Hilali.
Ukiwepo wewe mwenyewe unamshika mkono.
Mimi mwenyewe nipo pale, mimi Fumbo tunamwangalia. Sasa yule anapiga mpira wing left. Basi alipiga vizuri sana mazoezi. Yule kocha wa ile Hilali wakawa anasema, wala shukrani ya Tanzania akhi, la infa maana da. Akasema asanteni sana, tunakushukuru, ni huyu anatufaa huyu. Sakini mahako tukaambia iwa basi bukula jibu le filinadi na kesho mleteni kule klabuni kwetu. Tukampeleka yule. Mimi nikamwambia Fumbwe, mimi naenda kazini, nimpeleke yule bwana.
Pesa hiyo unaiona hapo.
Akamchukua akampeleka. Sasa sisi kwa sababu akili yetu yote kwenye mambo ya kutoka pale, tunaona yule naye anahangaika tu na yule vile tu. Mpira atakuja kucheza Sudani bwana.
Mataka aondoke tu asipoteze muda.
Yule bwana ikabidi kufanya mazoezi, wakamchukua yule wakamsajili. Akaenda ubalozini kwao akaomba hati chama cha mpira cha kule, wakamtupia wakamsajili yule. Mechi yake ya kwanza yule alicheza na Zamalek Khartoum, akawatungua goli moja, alifunga yule Monike la kushoto. Mechi ya pili wamechezea Cairo, wakurudi
Safari ikaanzia hapo.
wakamchukua Zamalek. Zamalek kakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wamecheza na Ahly, akamfunga Shubeli yule. Yule Monike ndio kamfanya golikipa maarufu wa timu ya Ahly na timu ya taifa Mohamed Shubeli. Anafanya kazi sasa hivi ya Radio Cairo pale. Na katika kipindi cha michezo vile vile. Ndio alimfanya yule aache mpira yule. Sababu Shubeli alikuwa hapendi kufungwa na mtu mweusi hata siku moja. Basi yule alimfunga mawili tena yeye mbavuni kwenye engo. Shubeli akajiuzuru.
Na Monike ndo akaondoka.
Monike tukawa mimi nilivyokaa pale nikaenda Cairo. Yeye alitangulia lakini mimi naijua Cairo kabla yeye. Nilipofika Cairo nikakaa sehemu moja na kuita Sakakini. Njia kama unaenda airport na kule Al-Shams University ya kulipia ile ya engineering. Pale nilikakaa na jamaa moja ghetto anaitwa Isa. Yeye amekuja kusomea mambo ya dini pale Al-Azhar Bousi, lakini yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi Cairo yote ile. Kwa hiyo sikio anatuambia, ananiambia Beka Beka, you know Monike?
Nikamwambia Amunike, you know before Sudan, but here is I don't know kama Amunike you can understand me. Da, wait today you come here Amunike. Akaja Amunike bwana na mapolisi watatu kafuatana nao. Unajua Egypt mchezaji haruhusiwi ovyo ovyo kama kwetu hapa. Paka pale tukaongea naye pale Amunike, akanambia brother, I meet you again here. Nikamwambia yes. Nikamwambia you now play good. Tukaongea naye akaingiza mfukoni akatuachia dola 100 pale. Alafu akashuka.
Mwaka gani hiyo?
Ile ilikuwa 2009, hapana. Ilikuwa katika 90 au 91 92. Katika 90 nakumbuka. Baadaye sasa ndio Amunike akachaguliwa kwa mara ya kwanza national team ya Nigeria. Kombe la Afrika lililochezwa wapi? Burkina Faso lile sijui waliochukua Nigeria, waliwafunga wa Zambia 2-0.
Yeah.
Alifunga yeye yule yote mawili hayo.
Ilikuwa Tunisia.
Tunisia, Mechi ya kwanza Amunike tujamuona kucheza.
Ilikuwa Tunisia hiyo 94 hiyo.
Mechi ya pili hatujamuona Amunike kucheza. Mechi ya tatu sema huyu kocha vipi mbona mpangi huyu? Zamalek wanasema mbona mpangi?
Ndio ile mechi ambayo aliingia peke yake, mechi ya finali.
Mechi ya siku ya finali ndio kocha alimpanga yule. Ndio alifunga goli hizo mbili ndio hizo hizo wakachukua kikombe. Na siku hiyo ndio alijiuzuru mpira nani? Kalusha Bwalya wa Zambia. Alipiga kwanza ikapiga mwamba ikatoka. Akapiga nyingine ikapiga mwamba chini ikatoka, akashika kichwa.
Beka, una kumbukumbu nyingi sana. Lakini kwani Amunike mmeonana tokea amekuja kufundisha timu ya taifa hapa?
Hapa kaja kufundisha timu ya taifa sijakutana naye. Nilimfahamisha rafiki yangu mmoja Haridi, akanambia ngoja tumpige simu. Sikio tukampigia simu kama milango ya saa 6 hivi. Lakini mimi nilijua wale sijifanya wazungu. Hawezi kupokea simu time ile. Alichukua ile simu akasema, "Who's that?" Nikamwambia mimi Mr. Beka. Oh, number the wrong. Akakata. Wrong number.
Anyway, huyo ni Beka. Kuna simulizi nyingi sana ambazo utazipata kuhusiana na Misri. Lakini Idi, tumesikia hiyo dibaji ya mambo hayo. Lakini kikubwa zaidi ni pale nchini Misri ambapo timu yetu ya taifa ipo na mashabiki wengi sana tumeona wanajiunga, wanataka kwenda kuipa support timu ya taifa ya Tanzania. Kuna kikundi ambacho kina watu wanahitaji watu 60 waweze kwenda kuipa support timu ya taifa. Lakini cha kuangalia zaidi ni kwamba kule Egypt au Misri, Watanzania wanaokwenda kule kuisupport timu ya taifa waende na matarajio gani? Ni watu wa desturi gani na wanatakiwa wafanye nini?
Ukiangalia kikubwa kwa mazingira ya Misri ambayo yalivyo tofauti na sisi huko, ni vitu vile viko tofauti sana, kwa sababu kwanza tunasema wale wenyeji wetu wenyewe ambao ni wa Misri, unaweza kusema culture yao tofauti na sisi. Kuna vitu ambavyo vinatokea, lakini inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwaaminisha watu kwamba Egypt ukifika ama Misri ukifika watu wake wako hivi wako hivi, ingawaje wenyewe wa Misri wao hawapendi sana kumwona mgeni anafika pale then anaondoka akiwa amechukia. Lakini ilivyo mazingira yalivyo, pato hata unatoka hapa leo unakwenda Misri, kama utakaa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, ni kwamba utarudi hapa utakuwa na historia ambayo yuko tofauti sana na Misri, bimaana kwamba watu wake upendo wao sio sana kwa wageni. Hicho kitu ambacho kinajulikana kiko wazi, na hususan kwa jiji la Cairo ambalo ukiangalia population ya Egypt mpaka sasa hivi wanafikia watu milioni 100. Kwa hiyo utakuta asilimia kubwa, I mean, jiji la Cairo peke yake linachukua wakazi milioni 20. Kwa hiyo kama Dar es Salaam inaingia mara 4. Kwa hiyo unaweza kuangalia movement ilivyo. Kwa hiyo ukiwa umefika pale Cairo, mazingira ya wenyeji peke yake inakuwa ni changamoto kubwa sana. Of course kama kuna Watanzania ambao wanatoka hapa wanakwenda Misri kuisupport timu yetu ya taifa, ni wazi changamoto hizo kwanza watakutana nazo, wazikabili. Wanazikabili namna gani? Kwamba lazima wawe na subira, sio? Ukishakuwa na subira basi unaweza kukaa nao. Lakini pia kikubwa matumaini ambayo yanawatoa hapa kwenda Misri. Kwanza tu mpaka sasa hivi kama ulivyosema Pato hapo mwanzo, selection ya mara ya pili imeshachaguliwa kwa timu ya taifa na baadhi ya wachezaji wameshaachwa kwenye kile kikosi ambacho kitapambana sasa. Na tunakwenda kucheza katika group ambayo group letu ni gumu sana. Ukiangalia Kenya sisi ndo tunaonekana kama katika level moja, lakini kuna Algeria na Senegal, hao ndio wanapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kufuzu katika hatua ya pili. Kwa hiyo kwa Tanzania ambao watatoka kule, kutoka hapa kwenda kule, kikubwa ni kuweza tu kuwa pamoja na wachezaji na kuungana na Watanzania wengine ambao wako kule. Watanzania sio wengi sana mpaka sasa hivi. Of course unaweza kufika kwa 200 labda pengine 300. Ni wachache sana. Ukikompare na wenzetu wa East Africa, Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, wenzetu wako wengi sana kule Cairo, tofauti na Afrika Mashariki. Ukizungumzia Uganda, ukizungumzia Tanzania, ukizungumzia Kenya, bado watu wake ni wachache. Kwa hizi nchi tatu za Afrika Mashariki, Waganda wako wengi sana Misri, tofauti na Kenya na Tanzania. Kwa hiyo bado pia tuna changamoto kubwa sana ya kupata support ya Watanzania ambao wataiunga mkono timu ya taifa katika michuano ya AFCON. Labda pengine kwa hili ambalo lilikuwa limetolewa, tulikuwa tunaona labda pengine kuna mapunguzo ya baadhi ya mashirika labda pengine kuwatoa Watanzania ambao kuwapeleka kule kuisupport timu ya taifa, wangeweza kuliangalia mara mbili kuweza kupunguza labda pengine gharama na vitu kama hivyo, lakini kwa uhalisia tu wa Watanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ukifuatilia mazoezi ambayo wanafanya Taifa Stars katika uwanja wa wanafanya pale Maadi Arab ndio walipo, na wao wamefikia kule New Cairo, wanasema kwamba mji mpya ambao ndio uko kule. Kwa hiyo ukiangalia wanasema Masjid Jadida, utaona Watanzania ni wachache sana ambao wanakwenda kwenye mazoezi. Unaweza kupata labda pengine Watanzania 50 ama 25 ama 30 ndio wanakwenda kuiangalia timu ya taifa. Kwa hiyo peke yake ile pale ni kitu ambacho kidogo kinakuwa na Watanzania ama wachezaji wenyewe wanaweza kuvunjika moyo na vitu kama hivyo. Lakini kama kutakuwa na asilimia kidogo ya Tanzania ambao wako kule wanasogea kwenda, ama wengine watatoka hapa kwenda Misri kuweza kuwapa nguvu wachezaji, nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana.
Naam, ili ameweza kugusia kitu, lakini hebu tuangalie, tujikumbushe. Kuna clip hapa ambayo tunayo mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania ambao walikuwa wanajipigia debe au wanaomba wapatiwe nafasi kwa idadi ili waweze kwenda kuiongezea nguvu timu ya taifa. Tuangalie hiyo sehemu ya mashabiki, alafu tutarejea hapa kwa maswali kwake Beka pamoja naye Idi Salum Kidedea.
Inafahamika duniani kote kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 katika timu ya soka. Tanzania kwa muda sasa ina kikundi maarufu cha ushangiliaji ambacho huzunguka na timu ya taifa kuipa hamasa. Kuelekea fainali za AFCON mwaka huu huko nchini Misri, kikundi hiki cha washangiliaji kimejiandaa kuishangilia Taifa Stars kikiwa kimeandaa nyimbo mbalimbali za kuhamasisha. Hebu pata uhondo. Wenyewe wanaweka wazi kwamba wanazo nyimbo kadhaa ambazo wametunga kuhakikisha wanaongeza hamasa kwa wachezaji wa Taifa Stars watakapokuwa wanapambana uwanjani huko Misri.
Kiujumla tumejiandaa vizuri yani, kwa sababu tunajiamini, tuna uwezo na kutaka kujua haya watoke angalia mechi ya Uganda tulifanya vizuri, tuliperform vizuri. Na kila nyimbo ina kila wimbo una jina lake na una staili yake ya kucheza. Kwa hapa tumeogopa tumeonyesha chache tu kwa sababu ndio kwanza vionjo tunaweka ndani ya kabati. Lakini nadhani tukiingia Misri wenyewe utamu mtauona na mtaona kila kitu, vionjo vyote na nyimbo zote mtaziona. Hizi tumeweka chache tu kwa sababu kutokana na muda wa kipindi chenyewe.
Kazi ya kushangilia uwanjani inaweza kuonekana ni kitu rahisi, lakini inatakiwa maandalizi ya kina. Na hapa wanakikundi hawa wanaweka wazi ni namna gani wamejiandaa kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa kujitolea kikamilifu.
Taifa Stars, timu yetu, nchi yetu, zamu yetu. Nipo Misri kuisapoti Taifa Stars. Taifa Stars oye!
Naamini kundi jeshi niko nalo. Maana jeshi nilienda nao Uganda, tulipambana na timu ikafanya vizuri, tukapata pointi moja. Hata wachezaji wenyewe walikuwa na hamasa, ile mpira uvoisha, walikuja kwa kutushangilia.
Kwa kipindi hiki tumejiandaa vizuri kabisa kwenda Misri kwa ajili ya kushangilia timu yetu, kuipa nguvu, na nina uhakika watu wengi wanatujua kazi zetu Taifa Stars huwa tunafanya kitu gani.
Pamoja na maandalizi haya kabambe ya kikundi hiki cha ushangiliaji, nyuma ya pazia nyuso zao ni kama hazina matumaini, kwani hadi sasa wanaendelea kupambana kuhakikisha wanafanikisha safari yao ya kwenda Misri. Hapa kiongozi wao Karigo Godson Karigo anaweka wazi kile wanachohitaji, ukizingatia wanatakiwa watu wasiopungua 60 kwenda Misri kuishangilia Taifa Stars.
Mashindano haya tumekosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilidhani kwamba ni vizuri tukaenda na sisi kwa kishindo kuliko tukaenda kiunyonge. Hawataona tofauti kwamba Wakiwemo au wasipokuwemo hakuna tofauti. Itakiwa tufanye tofauti, na moja ya tofauti ambazo tungetakiwa kufanya ni katika ushangiliaji. Vijana wataonyesha tofauti uwanjani, hilo sina mashaka, kwa sababu ni timu iliyojiandaa vizuri, imeandaliwa vizuri, ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri. Kundi letu sisi lina watu zaidi ya 110, lakini tunaweza tukasafiri watu hata 60 na tukafanya tofauti. Watu 60 wakienda sana sana tutahitaji tiketi. Tukihitaji tiketi na pesa kidogo ya kujikimu.
Karigo anaenda mbali zaidi kwa kusema wala hawahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha za kujikimu, kwani mipango yao ni kujipikia wakiwa nchini Misri huku wakishangilia Taifa Stars.
Sisi mara nyingi tumekuwa tukisafiri kwa kujitegemea. Na tukisafiri sisi, hata tulipokwenda Kampala, tulipokwenda Malawi, tunasafiri na vyakula vyetu. Na inapofika mahali tumesikia njaa, tunashusha masufuria, tunapika. Nadhani umeona kuna kina dada hapa na kuna vijana pia wanajua kupika. Tunapika chakula, tunakula, tunaosha vyombo, tunarudisha kwenye gari, tunakwenda.
Kikundi hiki kinahitaji kwenda Misri kabla ya Juni 21 mwaka huu, yaani siku ya ufunguzi wa fainali za mwaka huu za Kombe la Mataifa Afrika ambapo Tanzania inashiriki. Tanzania inashiriki kwa mara ya pili fainali za Afrika baada ya kufanya hivyo mara ya mwisho mwaka 1980, yaani miaka 39 iliyopita, na wakati huu imepangwa kundi C pamoja na timu za Kenya, Algeria na Senegal. Mechi ya kwanza ya Taifa Stars itakuwa Juni 23 mwaka huu dhidi ya Senegal kwenye uwanja wa Juni 30 huko mjini Cairo nchini Misri. Ni wakati wa Watanzania sasa kukisaidia kikundi hiki cha ushangiliaji ili kuongeza mchezaji wa 12 wa Taifa Stars huko nchini Misri.
Taifa Stars oye!
Naam, tumerejea na kama ambavyo ulikuwa unasikiliza mapema kabisa ndani ya Wednesday Night Live leo hii tunaye Beka Mnyamwezi pamoja naye Idi Salum Kidedea, Watanzania ambao wameishi kwa muda mrefu nchini Misri, na hii ni katika kukupashapasha tu kile ambacho unahitajika kukifanya iwapo utakuwa mmoja kati ya Watanzania wanaokwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Kabla hujaenda katika matangazo, tuliangalia jinsi gani kundi la mashabiki wa Tanzania ambao wanaomba wapatiwe nguvu ya kuweza kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa, walichokuwa kikiongea na matarajio yao iwapo watakwenda kule nchini Misri. Beka na Kidedea mmekaa muda mrefu, na nianzie kwako Beka. Umesikia ambacho Watanzania wenzetu wameongea jinsi gani ambavyo wangependa kwenda kuiongezea nguvu timu yetu ya taifa, lakini pia wakiwa na mawazo ya kuweza kwamba wapatiwe tiketi tu, visa, lakini chakula watajipikia wenyewe upande kule. Unalionaje hilo swala kwanza Beka? Linawezekana kwa Misri pale?
Kwa Misri jambo hilo la kujipikia chakula mwenyewe utapikia wapi kwanza? Labda wakamwombe balozi, na balozi hawezi kukubali kuwawekesha nyuma garden kule. Na mimoshi ile nani kwanza mkaa hiyo, kwanza kule mkaa wataweza kununua bei ya mkaa. Mkaa unapimwa kwa kilo. Mkaa hapa ndio rahisi Tanzania. Ikiwa sisi mkaa tunamwaga zile chenga, kule ndio wanachomea kuku, nyama ya kuchoma. Fahamu wanauita ule kwa Kiarabu.
So utapata yale majiko yale ya gesi yale.
Sasa majiko ya gesi hata ukinkangale kuku yawe mtamu wenyewe, Arabu anakuambia maandishi tamu ya alifahamu basi. Leo bisaka na kwesi.
Kwa hiyo swala la wao kwenda kujipikia
swala la wao kama watakaa pale kwa wiki 3 au wiki 4 wanaweza wakakodi apartment kwa bei rahisi, wawatumie wanafunzi wala adhari busi wanaosoma Korani pale busi, wanakuita midanjeshi watawapa, na ndio lazima watawakuta hao, na wale ndio wanatia hamasa vile vile kuongezea wingi pale. Lakini mabaharia Cairo sasa hivi hakuna baharia yoyote Cairo, wote tumeshaondoka pale, hakuna mtu pale.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho tunakwenda, kundi letu sisi yuko Algeria, yupo Kenya na yupo Senegal. Nafahamu wenzetu kidogo, ukiondoa Kenya, Algeria naona na Senegal kidogo mwamko ni mkubwa, na huwa wanapenda kusafiri kwenda kushangilia timu zao kutokana na matokeo ya timu zao kushiriki michuano hii mara nyingi. Sisi tutapata wapi nguvu? Maanake hao wanaotaka kwenda ni watu 60. Kidedea ametupigia hesabu ya Watanzania waliopo Cairo sasa hivi wanaweza kuwa wanafikia kama 200 hivi, na uwanja au viwanja ni vikubwa. Hamasa inaweza ikapatikana vipi? Kitu gani kinaweza kikafanyika kwa miundombinu ya pale Cairo ili waweze wakaongezeka watu wakishangilia Taifa Stars?
Pale Cairo wakati tulivyokuwa sisi Tupo Cairo, ije Simba, ije Yanga, ije national team, tunakuwa kitu kimoja. Pamoja sisi wenyewe ndani kuna wengine Simba, kuna wengine Yanga. Lakini ikija Yanga hata sisi Simba tunakuwa pamoja na Yanga pamoja, kwa sababu ile ni nchi yetu ile. Na wale wanaocheza ni wachezaji wetu wale. Sasa sisi tunafanya sapoti kwa wale wa West Africa kwa sababu ndio wapo wengi pale. Tunachukua grupu la wa Senegal kwa sababu tunawaelewa watu wa West Africa wanapenda sana ile. Sasa tunaongea na balozi, unatengezwa msosi kule, soda nini, pombe hamna pale. Soda kibao zinakuwepo kila aina, soda za kopo zile. Na soda jiti rahisi, na chakula kinapikwa pale nini, wanakuja wale wanakula, alafu balozi unatoa hela, inachukuliwa mabasi kama 6 7, tunaingia nawe. Kwa sababu wa Egypt wana mchezo wageni wa hatutoi hela katika stadium zote, si hatutoi hela kule. Hata ukitembea na miguu ukipita hivyo wakikucheki Tanzania gawazi, maandishi wallahi gawazi. Hoshi hoshi unaingia tu, hawakatazi sio. Sasa sisi tulikuwa na mbinu nyingi za kufanya nini? Kupata watu wa kuja kutushangilia ile timu yetu ikicheza. Na sisi wao wakicheza tunawashangilia. Hata wachezaji tulikuwa tunakwenda kama vile Simba akija wanafikia Madeni Trump kule Palestina Hotel, tukaenda mpaka mwisho akaja kufikia huko Halam, tulikwenda vile vile kwa hapa support. Nakumbuka mechi ya mwisho Simba walipomfunga Zamalek walikuja pale wakaanza kuwafuata wanafunzi wote, tunataka kwenda kufanya uchawi hivi na hivi. Wakaambia uchawi hapa hamna bwana, waulizeni watu wanatuambia sisi babari hapa. Wa Kameruni wanasema walikuwa wanapaka mafuta nguruwe tu, wakiingia wenyewe wanakoma Waegypti wale. Nyinyi mnatupa uchawi. Watanzania wametupa sana hela pale. Wanakuja pale Yanga sijui tunapeleka makaburini, wanachukua kondoo, wanafukia, wakifika wanapigwa 5. Wao wanafukia na hela washatoa. Wamisri wanakuja wanatoa vitu vyote vile, wanaenda wanatupa huko. Nyie mkicheza mnacheza kavu tu ndani. Wale dawa mafuta nguruwe tu. Ndio kiboko yao. Sasa walipokuja mara ya mwisho Simba ile, ndio wanafunzi wakaambia mafuta nguruwe. Sasa walizunguka ile Cairo nzima ile, hawatajua mafuta nguruwe atayapata wapi. Kuna mtoto mmoja anafanya biashara, kuuza biashara, yuko hapa Kariakoo sokoni Shimoni pale. Wale waliokuwa katikati kwenye magenge magenge ya magunia pale, anaitwa Miolo. Yule akasema bwana, kuna mtu hapa bila kumpata Beka Mzalamu, sema mafuta nguruwe hatujui tutapata wapi. Twende twende. Wakaja mpaka zini kwangu, nikamwambia kesho si wanacheza mpira, si kesho tufanye kazi. Tajiri anatuambia bukra inta roa shufu akhwati naki. Wa Misri ukifanya kazi siku inayocheza Simba timu yote ya Tanzania, siku ya pili wanakuwa usiku tu wanakupendea, wanakwambia nyewe kesho msije, kaangalieni ndugu zenu mpirani huko. Basi wakaja wale, nikamwambia kesho siku hiyo nikaenda mimi kule Palestina Hotel, nikachukua bwana Umari nani huyo? Alikuwa mzee Umari Gumbo. Tukaenda naye mpaka hata bana wazee wazee wa Simba pale, tukaenda tukanunua paundi 10 tu, mimi nikamwambia paundi 100 hayo. Si hawajui hela.
Cha juu.
Cha juu ni kati ya 80,000. Mimi nawajua watu wa mpira mpira hawa wanataka kwao tu, kwako wewe hawajawana habari wao.
Wanakuwa na hela yenyewe tayari washaipiga ile.
Ehe. Basi mimi nikachukua paundi 90 mfukoni, nikaenda nikanunua kile kidude kile nikapelekea. Nikawauliza sasa wachezaji wenu kuna Waislamu watakubali kupaka Waislamu mafuta nguruwe? Omari Gumbo akanijibu kiuni, sasa wanataka hela watapaka tu.
Kile simulizi za Beka unajua ni nyingi sana na bado hatujaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu mpaka wakati wa AFCON kujua mambo mengi sana na timu za Simba na Yanga Beka ndo amecheza nazo miaka mingi sana. Lakini tuliwasikia wale mashabiki walichokuwa wakiongea na wewe umekuwepo miaka ya karibuni zaidi ya Beka pale. Hali ya uhamasishaji inatumika vipi na mbinu gani ambazo tunaweza tukazitumia kuweza kupata kikosi au mchezaji wa 12 kuweza kuisukuma timu yetu ikiwa uwanjani?
Kinatakiwa sisi wenyewe tu kujipanga kwamba timu ya taifa inahitajika kuwa na watu wa pembeni, watu wa nje ya uwanja namba ya 12 ambao ni mashabiki. Na kutoka hapa mpaka Egypt ukiangalia ni gharama kubwa sana. Umezungumzia watu wa Afrika ya Kaskazini, watu wa Afrika Magharibi, Afrika ya Kati. Wenzetu kwanza wako wengi sana Egypt kabla hata timu zao hazija qualify kwenda kule. Lakini pia wenzetu wana mwamko sana wa kusafiri kutoka zile kanda zao kwenda Misri. Alafu hivi ukiangalia ni kuna urahisi wa kutoka pale kwenda Misri. Kwa hiyo gharama zinakuwa sio kubwa sana. Sisi ambao tunatoka huko Afrika Mashariki kutoka kwenda mpaka huko kaskazini, unaweza kuangalia ni iko katika pembe kabisa Afrika.
Ina maana kwamba ukitoka kule ukishavuka ile bahari ya Sham sasa unaingia unasema Asia pamoja na Ulaya. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni kujipanga tu kwamba kiasi gani ambacho serikali inaweza ikasaidia labda pengine au taasisi mbalimbali, mashirika ya watu binafsi kuweza kutoa support kwa Watanzania kutoka hapa kwenda kuisupport timu ya taifa. Hicho ni kilio ambacho pato kinaonekana. Kwa sababu ukiangalia crew ambayo tumeiona bado ni watu wachache mno. Yaani sawa sawa na wanasema nothing, hamna kitu mnapokwenda kushangilia. Mnakwenda kucheza uwanja ambao unachukua watazamaji 30,000. Na utaangalia labda pengine wapinzani wenu wanakuwa na washangiliaji pengine 15,000 ama 10,000. Nyinyi mna watu 100. Sasa na hamna kitu. Kwa hiyo lazima changamoto iko hapo. Tuweze kujipanga katika mazingira ya nje ya uwanja. Ndani ya uwanja of course tunaonekana timu ile inaweza ikafanya vizuri kutokana na mbinu ambazo mwalimu anakwenda nazo mpaka sasa hivi, lakini pia nje ya uwanja tuwapate wahamasishaji ambao watakuwa wanahamasisha mwanzo mpaka mwisho. Kama alivyozungumza mkuu wa kikundi kwamba wao walikuwa wanasafiri, wanajitolea, wanakwenda Kampala, wanajipikia na vitu kama hivyo. Lakini kama wanatoka hapa, mfano kama wao wanatoka hapa wanakwenda Misri, kwenda kujipikia itakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu lazima wachukue apartment. Amezungumzia Beka kwamba kuna sehemu ambayo inaitwa Maidan Gesh. Maidan Gesh mimi nimekaa, nimeishi pale. Pale kuna mwamko wa wanafunzi ambao wanatoka hostel wanakuja kupanga uraiani. Wanaweza wakapata apartment yao moja na wanaweza wakakaa wote wale 12 pale kwenye apartment. Wanaweza wakajipikia kwa muda wa wiki 2 ama wiki 3, wakafanya yale ambayo yamewapeleka kule Misri, ikawa support moja nzuri sana. Lakini pia kwa Watanzania ambao watakuwa wanatoka huku kwenda kule, nafasi pia iko wazi kuweza kuwasiliana pengine na wengine wa kule kuweza kupata apartment. Apartment kule pato ni rahisi sana. Unaweza ukatoka hapa ukafika Misri leo, Cairo pale leo. Ndani ya masaa mawili umepata nyumba. Ima nyumba ambayo ina vitu ndani peke yake, ama kuna nyumba ambayo iko empty. Ni wewe mwenyewe tu mfuko wako. Unapanga nyumba, unaweka mikakati ya jinsi gani ambavyo unaweza ukaishangilia timu ya taifa.
Na zinaenda kwenye zinaangukia kuanzia pound ya Egypt ngapi
Kama unapata nyumba ambayo ina kila kitu ndani, ni kwamba pango yake ni dola 150. Dola 150 sasa hivi unazungumzia pesa ya Egypt dola 100 sasa na paundi 1700. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 2500 ya Egypt, unapata nyumba yako nzuri ambayo pia ina furniture ndani na kila kitu.
kwa mwezi?
Kwa mwezi. Ile empty ambayo haina kitu, ukiingia unakutana tu na sofa, hiyo unaweza kuambia labda pengine dola 75, ambayo ni sawa labda pengine na paundi 800, 800 mpaka 700.
Egypt pound.
Egypt pound, Egyptian pound. Ambayo humo ndani unakuta kuna gesi, majiko ya gesi, labda pengine kama utaingia na vyombo vyako vile vitatu, lakini vile ambavyo viko full kabisa ni dola 150 kwenye 2500. Utakuta jikoni kuna vyombo viko pale, maji safi, kila kitu na kila siku, yani kila kitu kiko sawa.
Beka umesema Waarabu hawana kamati za ufundi kule Egypt, lakini mbona kule Jangwani wale mbuzi na ulinzi wote huo wanapita? Wanapitaje pale kama sio kamati za ufundi zinafanya kazi yake?
Uwezi
Maana najua ushapiga ile boda ila hujawahi kuona mbuzi wanafanya namna hiyo na wanyama, alafu walinzi hawaoni wala wasikii mlio wa mnyama.
Mimi nimetembea mwenyewe, nimeona kwa macho yangu, sio ya kuhadisiwa. Kulikuwa na kipindi pale Khartoum tunapotaka kwenda Cairo, kuna makosa tuliyafanya sisi. Watu walikwenda waliiba pale ubalozini vinyago vile vinavyoletwa show, vinyago vya mpingo vile, watu waliiba vile, walipata hela wakaondoka zao. Kweli walipata hela nyingi sana. Kulikuwa na kanisa moja, fadha mmoja wa Roman Katoliki kule Khartoum kule Abdurrahman, yeye alikuwa akivinunua vile, alafu anavikata vipisi vipisi, anaweka katika zile piano kubwa za makanisa. Na imesemekana vile vinaweza kukaa kwa muda wa miaka 1000 ndio vinakwisha, havibugujui na mdudu. Sasa vile vinyago vya mti ule wa mpingo tu ndio alikuwa akiutaka. Hata wale walivunja wakenda wakauza. Sasa ubalozi ukatoa amri pale, nyie kumbe jeuri. Wakaandika barua passport officer mzee Medi, mzee mmoja wa Kigoma kama Mwarabu chotara, akaandika barua kupeleka ubalozi wa Egypt, Mtanzania yote asipewe visa mpaka apate barua kutoka wapi? Katika ubalozi wa Tanzania. Sasa ikawa sisi pale ukenda pale wanakuambia wala kapita safiri bitako wenu. Mafi ambia la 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 magipshi rocks. Yalla. Sasa tukaona hapa tufanye akili gani? Ndio mimi nikatembea na mguu. Mimi Ernest Mgodo pamoja na Rupa Mlawa. Tukatembea na mguu sisi bwana siku 45 majangwani na Naili, mpaka mimi nilitaka kufa na mamba, Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Nakwenda kuchota maji, kumbe mamba yuko juu katika kilima hivi ananiangalia asubuhi asubuhi kama saa tatu, saa tatu. Sasa Ernest Mgodo tulikuwa tunasema mtu akienda kuchota maji, mtu mmoja anakuwa juu kucheki labda mamba au vipi. Kweli bwana, mamba akawa sasa ana nini? Ananyata ili aje anivamia nitumbukize ndani. Ernest, bwana mamba huyo, akakimbilia katika maji yule mamba. Tumeenda sasa ndo tukaja kuwakuta Waarabu wa jangwani, wa Misri wale.
Mabedui.
Wakati ule tumekuta watoto wa kike, alafu wale watoto wa kike wanapunda. Sasa tukaona wale ngamia wale, si tumevaa suruali na shati hili, ngamia wamesimama hivi wanatukimbia wale ngamia wale. Wale watoto wa kike wakatoka, wakiona vile wanajua kuna kitu huko, wakatoka kutuangalia sisi, wakatuangalia. Salamu aleikum, tukaambia alaikum salam. Jai min yeni mashi min weni, tukaambia wallahi jai min Sudan al-mashi al-Masri. Fi kdhari kida, naambia wallahi dhurufu ya akhi. Fadhal fadhal, wakatupandisha punda wakatupeleka kwao pale. Tukapewa maziwa pale tukanywa. Ndio yule mzee anatuambia nyinyi njia hii mngekufa. Mbele kule tukienda tutakuonesheni kuna maiti ya Waethiopia wawili wamekaa hivi. Wamekufa, mifupa tumebakia na mabegi yao. Hawachukui wala wanaacha hivyo hivyo mpaka vitaoza vyote.
Kwa wamekutana vibweka vya ushirikina.
Sasa sikio ndio tukakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, saa 11 ya usiku tukaamshwa watu wote pale. Basi Ernest Mgodo mwenyewe aliswali pale, ametaka sitaki. Basi amebeka kuswali sijui, nikamwambia sisi unatuangalia sisi tukilama na wewe si unainama, si basi bwana. Sasa utafanyaje? Ndio mazingira yalivyo. Basi tunainama pamoja pale, nini tumemaliza pale. Alafu akachinja yule kondoo, alafu hakufanywa nyama wala nini. Kachinjwa alafu katoka damu, kikatoka kibibi kimoja kizee sana cha Kiarabu. Akaenda akachukua ile damu yote akaijaza katika ziri. Kile kiziri wanaosema kama kile cha kunywa maji hola. Akakiweka kile pale, alafu ikachukua ufagio huo ukindu, akawa anafanya hivi, alafu anatumwagia sisi huku akisema karama inshallah timshi salama, tunamwagia ile damu. Baadaye tukaambiwa harara, tukaondoka sasa. Sasa tunaenda, ikishafika pale katika doria ile ya polisi ambao wanaocheki kule majangwani kule, wale washaijua, utasikia radio call huko ti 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 ti, Cairo Cairo over over Aswani over. Wale Waarabu wale wanakaa, Mwarabu mmoja anatangulia mbele, anavaa kilemba chake, anavua nguo zake zote, anabakia uchi wa nyama, alafu sasa anafanya basi wale mbuzi wote na watoto wao na kondoo, ngamia wote wanamfuata yule mzee. Ali mbuzi wala mtoto wa mbuzi ngwi ngwi ali, mpaka tunapita pale pote. Kishafika mbele huko anaenda anavaa nguo zake. Sasa utasikia me me me, tushavuka hapo.
Mshavuka hapo.
Tukeja mpaka sehemu moja wanapaita Mazraa, wakatuambia entu nehna bimshi Abu Simbiri suku bita hayawan وانت تمشي في مزرعة، المزرعة بيساعدك انت عادل عسوان، وبعد كده تركب قطر عادل القاهرة مصر. لكن انتوا ما عنديش قروش في جيب وتعيش مصر كيف؟ مصر ناس كتار يا اخي، وبعدين انتوا ما فهمش لغة العرب، يكون كيف انتوا؟ والله انتوا المصري فيه خراميه يا اخي، انت تموت في الشارع يا اخي. Wakatusaidia dola 100 hizo 200 wala bwa jangwani wale.
Ni kweli hapo na kidedea tu ndio mnaelewana. Nasikia Kiarabu hapo.
Basi bwana,
Kwa walikuwa wanaona nyie ni watu wa kupewa msaada.
Waarabu wana kitu kama hicho.
Yani walikuwa wanawapa angalizo kwa njia ambazo mmepita na jinsi ambavyo mnasafiri. Naambia vijana yani kalibala kashen le tariki da mushhelu le tariki da khatar.
Basi kweli tukatoka pale tukaingia sisi tukachukua treni mpaka Cairo. Sasa kufika Cairo, yule Ernest Mgodo pamoja na Lupa wale Egypt ndio mara ya kwanza. Nikamwambia sikilizeni nyinyi. Hapa sasa tunaenda Buhusi kuelewa kama mabari yao wenzetu wapo wapi. Maana yake wanafunzi wakati mwingine wanatukataga sisi. Sisi sometimes tunajua bwana watu ghetto tena tunajua bwana watu wanakula bangi ndani humo, wengine wanakunywa mapombe, wengine wanacheza kamari. Ukiza unaambia wewe nini bwana, kama unaona noma tuondoka bwana.
No, sasa leo nikuonyeshe, nikukumbushe kitu kimoja. Kidedea unakiona kikosi iko mazoezi ambayo walikuwa wanayafanya, kikosi unaona kimetajwa chote chote cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kwa 100% ndio hicho ambacho kitatuwakilisha.
Naam.
Lakini Beka ameongea vitu vingi sana. Lakini ngoja nikukumbushe, ngoja tumuite rafiki yako Emmanuel Amunike kidogo ili tuweze kuona kile ambacho alikuwa anakitarajia na kile ambacho alikuwa anakizungumzia wakati timu hiyo inatia nanga kule Misri.
Every players have been training, although we have one or two players with injury, but the good thing is that they have resumed training and we can see their progress.
Kila mchezaji amekuwa akijifua, japokuwa tuna wachezaji wawili wenye majeraha, lakini kitu kizuri wamerejea mazoezini na tutaona maendeleo yao.
We hope we continue to prepare ourselves as a team. We hope to use the opportunity to look at our mistakes, to look at our strength as a team, and to look at the areas where we can improve.
Naamini tutaendelea kujiandaa kama timu. Tunaitumia nafasi hii kuona mapungufu na ubora wetu na kuyatazama maeneo ambayo tunapaswa kuyaimarisha.
And hopefully, our first game against Egypt, friendly game coming up
Bila shaka mechi yetu ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Misri itatupa fursa zaidi ya kujitathmini, na kutokea hapo tutafanyia kazi marekebisho kabla hatujacheza mechi yetu ya pili dhidi ya Zimbabwe.
next tomorrow, I think will give us the opportunity to see ourselves as a team, will give us opportunity to assess ourselves, and then from here we can do some corrections, and then before we play our next friendly game against Zimbabwe.
Kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wamekuwa wasikivu mno, makocha wamedhamiria kufanya kila wawezalo ili tuwe kwenye nafasi nzuri ya kushindana wakati wa mashindano yatakapoanza.
But all things being equal, everything is going well. The players are responding very well. The coaches are determined to do the best they can, and hopefully, no, we will be in the best position to compete when the tournament
Naam, kocha wa timu ya taifa Tanzania Emmanuel Amunike akielezea uhalisia, na ilikuwa kabla lile panga alijapita la mwisho na kubakiza wachezaji 23. Idi Salum, wachezaji 23 wamebakia mtaani na kwenye kada mbalimbali, wengine makocha, wachezaji.
Naam.
Majina 23 yamepokelewa kwa hisia tofauti kutokana na kile ambacho kila mtu anacho ndani ya moyo wake.
Naam.
Na tumemsikia kocha anasema kwamba kwa mechi mbili atakuwa anajua ana utayari gani kwa ajili ya timu ambazo atakumbana nazo. Wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wachambuzi wa michezo, kikosi hiki kilivyotajwa kinatosheleza, na labda unadhani kwa nini mtaani wao wanayakwao mengine wanaozungumza kutokana na baadhi ya wachezaji waliokatwa katika kikosi hiki dakika ya mwisho?
Nafikiri kuna vitu viwili pato. Kwanza, hawa wachezaji ambao wameondolewa kwenye kikosi, wachezaji 9 ambao hawapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, na miongoni mwao wana uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa. Tunakwenda kwenye AFCON kwa mara ya pili mara baada ya miaka 39 kupita. Tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wana experience. Mchezaji ambaye ana uzoefu katika mechi za kimataifa, hilo liko wazi kwamba anaweza akapambana katika mechi za kimataifa, tofauti na yule mchezaji ambaye anaanza kwenye squad ambaye hana uzoefu. Na siku zote tumekuwa tukiangalia kwamba tunahitaji kupata wachezaji ambao wanacheza ligi mbalimbali nje ya Tanzania ili kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa imara. Leo hii tunakuwa na wale wachezaji lakini wanakuwa hawapo, hawana nafasi kwenye kikosi. Hapo tunaonekana tunafeli kwa namna moja ama nyingine. Kuondoka kwa Abdi Banda kwenye kikosi, kuondoshwa kwa Shiza Ramadhani Kichuya, kuondoshwa labda pengine kwa kijana mdogo Kevin Pius John pamoja na Shabani Idi Chilunda.
Chilunda
Hawa ni machaguo manne, unaweza kusema kwa Watanzania wote kwa asilimia 75 kwa mwamko ambao ameupokea kutokana na mwalimu ambacho amekifanya. Wengi wao wanaonekana kuwa na sababu nyingi tu kwamba kwa nini wameachwa. Ingawaje sawa wanahitajika wachezaji 23, hawezi wakawepo wachezaji 27, lakini bado hao wanne walikuwa na umuhimu mkubwa sana pengine kuliko hata wale 23 baadhi yao ambao wapo kwenye kikosi. Na hii ni kutokana na performance zao kwenye timu ambazo wamekuwa wakicheza, uzoefu katika michezo ya kimataifa. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa pale Misri wanafuatilia haya mazoezi ya timu ya taifa. Baadhi yao wanakwambia sababu ya kutokuwepo kwa Abdi Banda kwenye kikosi cha timu ya taifa pamoja na kukosekana kwa Chilunda, Shabani Idi Chilunda, bado wamekuwa katika surprise kubwa sana kwamba ni kitu ambacho hakutarajia kwamba kwa nini anakosekana Abdi Banda pamoja na Shabani Idi Chilunda. Labda pengine wale ambao wanahudhuria mazoezi mpaka sasa hivi ambayo yanafanyika pale Maadi Arab pale pale Cairo, wanakuwa mpaka sasa hivi sisi hatuelewi kuto kuwepo kwa Shabani Idi Chilunda na Abdi Banda.
walikuwa wanahudhuria mazoezi ya timu ya taifa pale.
Performance yao pale katika mazoezi inaonekana of course ni nzuri, lakini pia rejea huko nyuma ni wachezaji ambao wana experience ya mechi za kimataifa. Tunakwenda kucheza na Senegal, tunakwenda kucheza na Algeria, tunahitaji wachezaji wa namna ile. Sasa leo hii unakuwa na kikosi ambacho asilimia 60 wana uzoefu, asilimia 40 hawana uzoefu. Watizame Senegal, asilimia 100, 100% kwamba wao tayari wana uzoefu na mechi za kimataifa. Ni wazi kwamba wanakwenda kutengeneza kitu gani. Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba result ya timu ya taifa itakuwa kabla hatujacheza hiyo mechi, tayari Watanzania wameshaweka ile doubt kwamba tutaweza kweli kucompete na Senegal kutokana na kikosi ambacho kipo. Ni wazi kinaonekana labda pengine kutokana na mashaka makubwa sana. Kwa hiyo hayo ndio matarajio ya Watanzania mara baada ya wachezaji 23 kutangazwa na mwalimu Emmanuel Amunike kwamba 9 watarejea nyumbani, 23 watabakia.
Labda tukirejea kwa Kevin Pius John, ni mchezaji ambaye ameonekana kufanya vizuri kwenye michuano ambayo amecheza Serengeti Boys, michuano ya kusini mwa Afrika mpaka ile UEFA Assist kule Uturuki, na mpaka hata michuano ambayo imefanyika hapa, kwa bahati mbaya tukufanya vizuri, lakini ni wazi ni mchezaji ambaye amevutia wachezaji wengi sana barani Ulaya ambao walikuwa wanamtizama. Lakini kwa viwango vya wachezaji wa Tanzania kwa vijana, nafikiri Kevin Pius John alikuwa ni mchezaji ambaye anapaswa kusalia kule, achilia mbali kwenye timu ya taifa ambayo mwalimu kamuondoa, lakini pia angekuwepo katika ile nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Leo hii ukiangalia mfano Nigeria, ukiangalia Senegal, ukiangalia Misri, Egypt wenyewe, kuna baadhi ya wachezaji ambao wana miaka 21, 20 mpaka 19 kwenye kikosi cha timu ya taifa, na ndio hawa wanafanya vizuri, lakini sisi tunashindwa kumweka hata mchezaji mmoja wa Serengeti Boys, Kevin Pius John, ambaye nafasi yake anayocheza hii, kwanza kuwepo na kina Mbwana Samatta na kina Thomas Ulimwengu, kina Rashid Mandawa, kungempa uzoefu mkubwa sana wa kuweza kufanyaje, kuweza kujifunza kwa kile ambacho anakiona pale. Lakini pia ni matarajio ya Watanzania kuwa na wachezaji ambao baadaye wanakuja kujenga timu ya taifa ambayo itakuwa na mwelekeo mzuri sana. Lakini
Kwa hiyo nadhani hata Rashid Juma ambaye amecheza klabu bingwa ya Afrika alipaswa kuwepo katika wale wachezaji vijana ambao walitakiwa kutengenezwa.
Rashid Juma ambaye ametoka kwenye klabu ya Simba, unaweza kusema nafasi yake kwa asilimia moja ama nyingine angeweza kuwepo, kwa sababu kwanza ni uzoefu ambaye yeye mwenyewe anakuambia katika mechi ambazo amecheza, anamshukuru sana mwalimu Patrick Aussems kuweza kumchezesha mechi ambayo hakutarajia kucheza hata siku moja, mechi kubwa dhidi ya Al Ahly, na ameperform vizuri.
Yeah.
Na unapocheza na Al Ahly, of course kama unacheza na timu ya taifa ya Misri hakuna tofauti, kwa sababu timu ya taifa ya Misri asilimia 75 wachezaji wanatoka Al Ahly. Ukichukua wengine wanatoka labda pengine Ismaili, wengine wa Mokattam, wengine wanatoka Zamalek, lakini ndio hao hao timu ya taifa ya Misri wanatoka Al Ahly. Kwa hiyo Rashid Juma amecheza na National Al Ahly, tumeona hapa, lakini pia hata kule pia amecheza. Uwezo wake ulikuwa unaonekana mzuri. Ni baadhi ya wachezaji vijana wangeenda kucheza, kwa sababu nafikiri dhumuni kubwa la Watanzania timu ya taifa kwenda kwenye AFCON sio kwenda kuchukua lile kombe. Japokuwa Watanzania wote tunataka tuchukue kombe, lakini tunaangalia uwezo wetu, unaweza kufikia kule? Hapana. Kuingia peke yake ni zawadi kubwa sana kwa Watanzania na ni hatua kubwa sana kwa timu ya taifa. Lakini pia tunaweka labda pengine maximum, tunaweza tukapiga hatua moja. Tunapiga hatua moja katika staili gani? Tunacheza na Senegal na Algeria. Tupambane basi tuweze kuwachukua zile damu changa ambazo tunaweza kabisa, tunaona kabisa zikikompete na hao wachezaji ambao wana uzoefu wataleta kitu. Kevin Pius John unaweza kumchukua. Of course sio kucheza labda full time. Kwa dakika 20 inamjenga tena mwenyewe, lakini leo hii anarejea nyumbani, unamtengenezea mazingira gani? Ni bora, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanahoji pengine bora angeachwa hapa, lakini sio kwenda naye kule akafanya mazoezi ndani ya siku 5 then unamrejesha. Anajenga nini kichwani kwake? Mentality yake inajiondoa katika timu ya taifa.
Kwa mtoto mdogo saikolojia yake inamfanya kwenda.
Inaondoka.
Naam.
Naam.
Huu ni mwendelezo tu, umeweza kuwasikia hapa Idi Salum Kiledea pamoja naye Beka Mnyamwezi wakiwa ndani ya studio za Azam TV wakituelezea mengi kuhusiana na nchi ya Misri. Leo tumegusia, lakini wiki ijayo tutaweza kuangalia na kukuonyesha maeneo ambayo wewe inabidi uwe mwangalifu kiasi gani au ufanye nini, bajeti yako iwe kiasi gani wakati unaingia ndani ya nchi ya Misri. Ukumbuke kwamba Alhamisi hii saa 4 kamili mechi ya kirafiki Tanzania dhidi ya Egypt itaunguruma kupitia hapa hapa Azam Sports 2. Basi niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Patrick Nyembera, kwa niaba ya wote nawatakia siku njema.